TV Online ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Usiache kusubscribe Mawio TV Online.
Hapa ni Mkumbuu, eneo lililopo magharibi ya wilaya ya Chake Chake katika mkoa wa Kusini hapa. Kwa macho Mkumbuu kwa sasa panaonekana kama eneo la kawaida na lisilo na umuhimu wowote, ila ukweli ni kwamba Mkumbuu ni moja kati ya miji mikongwe na ya asili katika kisiwa cha Pemba. Inasadikiwa mji huu ulikuwepo tokea mwaka 1817 na ulikuwa ni mji mkubwa zaidi katika Afrika Mashariki kwa wakati wake. Bahari yenye kina kizuri cha maji na bandari zinazohimili pepo ilifanya Mkumbuu kuwa kiunganishi kizuri cha safari kati ya magharibi hii ya Pemba, Unguja, Tanga, Mombasa. Haya yote yaliimarisha ustawi wa mji huu ambao ulikuwa ukitawaliwa kifalme. Ni katika mahala hapa ndipo ambapo pana kaburi la Mwanamwari, kaburi ambalo ni pekee duniani, huwezi kuliona mahala pengine popote. Kwa kufahamu mengi juu ya uwepo wa kaburi la Mwanamwari hapa Mkumbuu kisiwani Pemba, ungana nami. Jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar katika makala hii fupi ya kaburi la Mwanamwari.
Eneo hili la mji wa kale wa Mkumbuu kulikuwa na nyumba hii ya mfalme iliyozungukwa na nyumba za raia wake wa kawaida, kwa sasa hazionekani tena. Mbele ndiko kulikuwa na msikiti, pembezoni mwake ndipo lilipo kaburi la Mwanamwari pekee duniani. Haya makaburi yanayoonekana hapa, moja ni la babake Mwanamwari huyo, msaidizi wake na wakuu wengine wa mji huu uliokuwa wa kifalme, ila kaburi hili la Mwanamwari lipo tofauti na hata ya wale watukufu walioishi hapa. Kifo ni kitu cha kawaida. Je, kuna sababu zipi zilizopelekea kifo cha Mwanamwari huyu kujengewa historia hii kubwa duniani na kusababisha kaburi hili la Mkumbuu kisiwani Pemba pekee kujengewa na kuitwa kaburi la Mwanamwari?
Naitwa Saifu Sharifu Mwalimu, ni mkazi wa Ndagoni, na hapa tulipo ni Ndagoni. Hapa tulipo sababu ya kupatikana kaburi hii ya huyu mtoto Mwanamwari kwa yaliyotokea, ilibidi kuzikwa aina ya pekee kwa sababu kwa haya na fedha iliyoingia kwa wazee wake, aliamua kujiua na akazikwa hapa. Lakini wakati huo huo wazazi wake walimweleza kwamba nikija nikifamie nizikwe aina peke yangu, kwa sababu hii ni historia kubwa iweko ulimwengu mzima. Ndipo ilipojengwa kaburi hii na tukaita ya Mwanamwari.
Naitwa Masudi Ali Muhammad, ni sheha wa shehia ya Ndagoni. Hapa eneo tulipo sasa hivi ni eneo la Mkumbuu. Eneo hili sasa ni magofu, lakini kwa karne nyingi zilizopita hapa ilikuwa ni mji mkubwa katika Afrika Mashariki. Hivyo basi pana kaburi moja ambalo kuwa hili kaburi lilikuwa ni la mtoto wa mfalme wa kike. Mtoto huyu alikuwa anapendwa sana na baba yake, lakini sijui akafanya vya kufanya, ikabidi huyu mtu afanye mambo machafu ambao kuwa tunaita ya uzinifu. Kwa hivyo baba yake alipata mshituko mkubwa sana, na yeye akafanya tahayuri na akajisikia haya za kutosha, ikabidi ajiue mtoto huyu wa kike ili asionane tena na wazazi wake. Na sababu kubwa ya kujengwa hili eneo ambalo kuwa alizikwa huyu mtoto ni kwamba huyu baba alikuwa akimpenda sana huyu mtoto wake, na likajengewa kaburi hili ili iwe ni historia katika dunia kama wanavyofanyiwa watu wengine katika nchi hizi zetu za duniani.
Mkuu wa makumbusho na mambo ya kale kisiwani Pemba, Maalim Hamis Juma, amesema hili ni tukio la kweli. Maalim, tukio hili lilitokea karne ya ngapi?
Hii inasemekana kwamba ilikuwa ni katika karne ya 11 miladia.
Je, mji huu wa Mkumbuu ni katika eneo gani kihistoria? Mji huu ulikuwepo tokea karne ya ngapi na jina la mtawala wa kijiji hichi aliitwaje, Maalim Hamis?
Kijiji cha Mkumbuu si kijiji kigeni sana. Ni kijiji katika miji ya kale ya mwanzo. Mkumbuu ni mji wa karne ya 7 mpaka ya 9, ule unaonekana sasa hivi. Mtawala au kiongozi aliyokuwepo pale jina lake alikiitwa Ali Mwene. Kiongozi huyu alikuwa na watoto zaidi ya mmoja, mmoja wapo akiwa ni mtoto mwanamke ambaye kuwa mtoto huyu baada ya kuwa mkubwa alipata ujauzito kwa njia zisizo za halali. Mtoto huyu ni mzaliwa wa pale pale na aliamua kujiua ili kuondosha aibu kwake yeye na kwa wazazi wake. Kwa hivyo lile kaburi alijengewa na wazazi wake na baadaye likaitwa kaburi la Mwanamwari.
Kujengewa kwa makaburi ya kifalme ni jambo la kawaida katika maeneo mengi, ila kaburi hili la Mwanamwari wa Mkumbuu lina upekee. Ni upekee upi?
Wazazi wake walikuwa ni tegemeo lao na walikuwa wanampenda sana. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba huyu mtoto aliozikwa pale amejengewa kaburi tofauti na wenzake, kuonyesha kwamba yeye alikuwa na hadhi zaidi kuliko wengine waliotangulia. Mani ingaje tumeambiwa kwamba makaburi yasijengewe, lakini zamani kwa kuweka alama ilikuwa viongozi wa sehemu ambayo kwa wameitawala ilikuwa wanakuwa na makaburi yao mbali na anajengewa ili kuonyesha kwamba huyo alikuwa na wadhifa fulani. Kwa hivyo pale pana kaburi 13. Kuna makaburi ambayo kwamba yako mawili yamejengwa pamoja, inasemekana kwamba alikuwa ni huyo mtawala na msaidizi wake, na kuna makaburi mengine yaliyojengwa tofauti tofauti, lakini katika mtiririko ule ule. Hayo itakuwa ni inasemekana yalikuwa ni ya wale watu wakubwa katika utawala wake kama maimamu, mashehe na watu wengine waliomfuata yeye.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa ni kuwa kuna makaburi mengi katika eneo hili, ila yote yapo tofauti kabisa na kaburi hili la Mwanamwari wa Mkumbuu.
Kwa hivyo maeneo ya juu penye mivumo ambapo ukiteremka upande wa pwani pale yapo makaburi ambapo kwamba hata sisi tulipokuwa tukifanya utafiti mwaka 87 tulifukua makaburi 8 na tukakutia maiti 8 zimezikwa pale. Yeye alizikwa pale kuonyesha ule utukufu wa waliompa wazee wake.
Eneo hili lilipo kaburi hili la Mwanamwari wa Mkumbuu si mji wa kwanza wa kuwepo hapa katika eneo hili. Mji wa awali ulizama na kutumbukia baharini na ndipo ulipoanzishwa mji huu wa eneo hili ambapo ulistawi hadi kumalizika kwa mji huu.
Ni kwamba huu mji huu tulionao hapa Mkumbuu penye kaburi la Mwanamwari ni mji wa pili. Mji wa mwanzo uko baharini hapo upande wa mkono wa kushoto yangu, na mji huu ulikaa pale kwa muda mrefu, baadaye ulighariki. Baada ya kughariki, na jina lake mji huu mpaka hivi leo, kama watakuja watu wa dive au maji yakitoka, unaziona njia, unaona visima na mabaki ambao kuwa ya nyumba zilizokuwepo. Na jina lake mji huu wa baharini kabla ya kughariki ulikuwa unaitwa Mkomani.
Kwa ujumla, kisiwa cha Pemba kina maeneo mengi ya kihistoria yaliyoacha majina na matukio yenye kuzingatiwa sana na watu wenye akili kama vile Mkamandume na msikiti wa Wivu Pujini, msikiti Chooko Tumbe, Mwamtoto Shungi, vituko vya Bikirembo Kiuyu na hata makao makuu ya wachawi Giningi yapo kisiwani Pemba. Kwa kujua mengi zaidi usiyoyajua yaliyojificha, nasi tukakufichulia. Usiache kuangalia makala zijazo. Natumai kwa leo umefaidika kujua angalau kuwa kaburi pekee la mwari lipo kisiwani Pemba.